Badi lipo Simba na wewe upo.
Yeah.
Imekufa taifa, kifo kinawasubiri hapa Lake Tanganyika Kigoma.
Kama ulivyosema Justin Mwakitalima toka tawi bora wekundu wa Terminal mwanzo mwisho. Desturi ya Simba huwa afungwi mara mbili. Yaani hilo mkae mjue. Simba huwa afungwi mara mbili. Alafu Simba huwa yeye kazi yake kubeba vikombe tu. Yaani hizi ndoo ndoo zilizoandaliwa sijui. Tumebeba ndoo ya kwanza ya ligi kuu, tunabeba hii ya FA. Tutakuja tutabeba ngao ya jamii. Ndio zetu kazi zetu hizo. Wanaishi kwa mazoea. Uwanja huu wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, Ujiji, sisi tumekuja kufanya kazi. Sawa? Hapa hakuna pira gwaride, hapa hakuna pira biliani. Hapa kuna pira minyamanyama na pira gwaride. Uwanja huu unahitaji pira gwaride, sio pira biliani. Pira biliani kuna viwanja vya kupiga pira biliani.
Pira gwaride hao wachezaji unao, wanasema wachezaji wako soft sana.
Hawa wachezaji unaoniambia softi ndio wamekwenda robo fainali ya klabu bingwa ya mabingwa Afrika, na katika grupu ambalo limetoa bingwa wa klabu bingwa ni grupu la Simba ambalo walisimama wanaume wa shoka na ndio waliokwenda kucheza final. Kwa unaponiambia wachezaji wa Simba wako sasa ukiangalia kama mimi wachezaji wa Simba unasema, umesemaje wachezaji wa Simba wako vipi?
Soft soft.
Soft soft. Nadhani Chris Kope Mugalu Mushimba magoli yaliyo nayo ni sawa sawa na mastreka wote wa Utopolo. Yaani wale mastreka wa Utopolo wote ndio magoli ya Chris Kope Mushimba Mugalu.
Unaweza kumfunga kila mmoja akiwemo Al Hilal, TVS Vita na timu yote makubwa Afrika, ligi ya ndani, lakini sio Yanga.
Ndio viwango vya Simba. Ukiitaja Simba ni sawa sawa umeitaja Ahali ya Misri, umeitaja Raja Casablanca, umeitaja Esperance de Tunisi. Yaani ukishaitaja Simba umetaja vilabu vikubwa. Mimi nakwambia, nimekwambiaje, Lake Tanganyika linakufa jitu.
Lakini inapokuja derby, derby ni derby tu. Mzee Mpili huko hapa.
Mzee Mpili anacheza namba ngapi? Yule sawa sawa na mashine ya kubeti. Sawa, mashine ya kubeti, huwezi kubeti mara mbili ukashinda hata siku moja. Ye mzee Mpili kama anacheza namba 7, tukutane kesho. Si Lake Tanganyika hii tumekuja.
Naona nyie mmekuja na wazee wenu wote. Namuona Kaduguda, namuona Kilo Dalali.
Ukimuona
Kwa hiyo tunasema mnamchangia kiaina Mzee Mpili.
Mzee Kaduguda, Hassan Dalali ni wanachama wa Simba Sports Club na ni viongozi wa Simba. Hata ukiangalia maisha yao, na huyo mzee mnamuita mpilipili, sijui pilipili hoho, huyo hana lolote lile. Alikuwa anatafuta kiki aonekane, amechelewa. Alikuwa wapi kwenye ujana wake kutafuta kiki?
Lakini mzee wa hamasa yuko hapa, amekorofisha mambo.
Nani?
Mzee wa hamasa.
Nani?
Mzee wa hamasa.
Nani?
Kwani mjue?
Nani mzee wa hamasa amekorofisha mambo?
Mzee wa hamasa, mzee wa hamasa kipenzi chenu.
Ngoja nikwambie, hayo si amekorofisha mambo, sisi hatuyajui. Wanajua na wenyewe huko kwenye bodi.
Huo ni dalili ya kufanya nani ya kukutana kimbunga.
Huko juu. Hawachezi mpira wale. Wala sisi hawajatuondoa kwenye mpira.
Kwa amisi leo maana huwa analeta vibe.
Kaka, kuleta vibe hakuna shida. Vibe linaletwa na wanachama wote wa Simba. Mimi nimekuja na vuvuzela langu nikilipuliza, hakuna mtu yote anayefikia vuvuzela langu. Nadhani wewe unalijua. Mimi vuvuzela nikilipiga uwanja mzima wote wanakaa na vivuvuzela vyao vya 200 200. Mimi vuvuzela langu limepanda ndege kutoka South Africa, sio vuvuzela za Manzese. Umeelewa? Mpira burudani.
Usiamalize maneno.
Mimi namaliza. Nawaambiaje? Wache inyeshe tuone panapovuja. Usiku wa deni haukawii kucha. Tumekuja na Costa 16 kutoka Dar es Salaam. Utopolo sijaiona Costa hata moja. Kwa nini wanaishi kwa mteremko? Wanataka wabebwe?
Wao wanafanya kimya kimya. Nyie si mnapiga matarumbeta.
Wanafanya kimya kimya wapi bwana? Mpira huko hadharani. Mpira ungekuwa unachezwa kimya kimya, ungekuwa unachezwa jikoni. Mpira unachezwa hadharani. Waje, si tumetoka Dar es Salaam na Costa 16. Upo?
Lakini watani wanahofia mwamuzi nyie.
Mwamuzi kafanya nini?
Wasema amechezesha mechi zenu mbili za mwisho za 21.
Huyo sawa, huyo mwamuzi mwache achezeshe. Sheria si zinajulikana? Sisi hatuna shida. Tukutane kwenye pichi, ndio wataangalia ubora wa Simba na uzuri wa Simba. Huwa afungagi goli moja, si tunapiga vifurushi kuanzia 2G, 3G, 4G ndio zetu. Sasa pira watakalopigiwa hapa Wakawaulize Kaizer Chiefs.
Usikimbie mike baada ya matokeo kuwa ndivyo sivyo.
Ninakwambiaje, mpira ukiisha naomba unitafute, nina wekundu wako wawili wa Msimbazi, pesa yenye thamani kubwa Tanzania. Mpira ukiisha na kuahidi tena, nina wekundu wako wawili, yani thamani ya pesa ya Tanzania kubwa ndio ina rangi ile. Kama wanajeuri wasiiguse ile pesa.
Ya kula migebuka.
Eh?
Ya kula migebuka.
We kama unataka migebuka, mimi niko ukweni huko, nitakuandalia box ya migebuka. Kuna ugali upo Kigoma hapa au Songwe unatengenezwa, nitakutafutia. Karibu sana, tukutane Tanganyika leo.